Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya rabbi. Karibuni tena ndani ya ukumbi wetu huu, darasa letu hili la mafunzo ya Qur'an katika ngazi ya makharij. Ni kipengele muhimu sana sana sana. Kawaida ukisikia tajwid, tajwid ni kitu kilichobeba mambo mengi ndani yake. Tajwid maana yake ni kuboresha, kukisoma kitu vizuri. Katika Qur'an tajwid inatumika kuipa kila herufi haki yake. Hiyo kuipa kila herufi haki yake, hasa makharij. Makharij imeipa kila herufi vipi utaitamka. That's why inaelezewa kila herufi inapotamkwa na namna unavyoisoma kwa ufasaha ni vipi. Hiyo ndio kozi ya makharij ambayo tunakwenda kuisoma hapa. Hii ni kwa yule ambaye tayari anafahamu alif, ba, so ngazi ya pili ni kuzitamka kwa ufasaha hizo herufi. So let's start. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa alaikum salam, karibuni sana. Nime mute mic zenu ili tuwe pamoja. Alhamdulillah, kuna brother ameshare na mimi kitabu, ameshakitoa kopi. Allahu Akbar. Kitabu nimekituma, una uwezo wa kukifungua kwenye simu yako, japo na mimi nitakifungua hapa kwenye screen, tutaona wote. Lakini ni vizuri ukawa unaandika, yaani tunayosoma si tu ikawa ni kitabu peke yake, bali uwe na peni. Hiyo tumeeleza pia katika mwongozo, uwe na peni and then uwe na daftari. Sasa mbadala wa daftari, ikiwa una kitabu kabisa ambacho umekitoa kopi, hiyo ni muhimu, ni bora zaidi kwako. Inshallah nitakituma baada ya class hapa. Allah mbarik, brother ameshatoa kitabu, kwa nitakituma ili iwe motisha kwetu sisi sote. So bismillahir rahmanir rahim. Darsa letu la hichi kitabu mwanzoni kabisa imeandikwa kichwa cha habari The Articulation Points of the Letter. Kitabu ni cha English kwa sababu wako wanafunzi ambao Kiswahili kwao ni tabu, wako ambao Kiswahili kabisa hakijui vizuri, so bado hatujakiandika kwa Kiswahili bali tunakitumia kwa lugha ya English, lakini hapa mimi nitaelezea kwa Kiswahili ili twende pamoja. Ikiwa kuna mahali haujaelewa, basi unaweza ukaniuliza baada ya dakika 30, okay? Au ukaandika kwenye chat hapo chini, mimi nitakuja kuisoma. Tuwe mwanzo mpaka mwisho. La kwanza kabisa ni kwanza tuifahamu hii tunaposema articulation, tunaposema sehemu ambapo herufi zinatokea. Kawaida kinywa ni chako na wewe ndio unaweza kukicontrol. So huenda unafahamu kila mahali herufi inapotokea, lakini sio kila herufi unaweza kuidhibiti kuitamka kama inavyotakiwa kutamkwa sehemu hiyo. Kitabu hichi kimeandikwa na kozi hii ya Makharij imefundishwa vile vile the way imetoka katika mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba nimekiandika mimi, bali kitabu hichi kimekusanya yale yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma Qur'an ibaki vile vile mpaka zama hizi, kwamba Qur'an tunavyoisoma haitofautiani na alivyokuwa akiisoma yeye. Pamoja na kwamba nchi za Kiarabu ni nyingi, kuna Wamisri, Wairaki, Wairani, wote hawa wanazungumza Kiarabu, lakini kinachoiacha Qur'an katika uhalisia wake kubaki vile vile kama ilivyotoka mdomoni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni somo hili la tajwid. So makharij al-huruf, let's start. Vitu viwili ambavyo muhimu kuvifahamu. Cha kwanza ni herufi, cha pili ni mahali inapotokea herufi, alafu mahali inapotokea hiyo herufi. Tukisema herufi ni nini? Mimi nitatafsiri kila kitu hapa, okay? So muhimu, that one nikasema ungekuwa na kwa kesho tujitahidi Tuwe tumeprint. Mwanzoni tulikuwa tunaprintia and then nawapa kwamba unalipia tu gharama ndogo, lakini ni vema ukaenda tu stationery, yani stationery ya karibu yako, alafu mtumie kwenye simu kama nilivyokutumia na wewe mtumie kwake kwenye simu, ana kiprinti chote na kala zote hivi hivi. Okay, kuliko nikawa nimekutolea mimi alafu kala hizi hazipo. Kwa vizuri wewe ukawa umekitoa huko kama kilivyo. Insha Allah nitawatumia hicho ambacho brother tayari ameshakiprint. Herufi ni nini? Sehemu ya kwanza. Okay, herufi hizi zipo hata kwenye lugha zetu. ABCD ni herufi, lakini ni nini ukiulizwa hilo neno herufi? Anaelezea anasema herufi ni sauti inayotegemea mahali maalum au karibu na mahali maalum inapopatikana wakati wa kutamka herufi hiyo. Kwa kifupi, herufi ni sauti inayotegemea mahali panapotamkiwa herufi hiyo. Herufi ni that one, kama nikasema alif, alif, ba, ta, tha, hizo ni herufi. So herufi ni nini? Hili ni jambo dogo actually, kila mmoja anaweza kazi. Herufi za Kiarabu zinafahamika, herufi za Kiswahili zinafahamika. Herufi ni sauti inayotegemea mahali panapotokea ile herufi. Hiyo ndo herufi. Lakini sehemu inayotokea herufi ambayo ndo darasa yetu imelenga sana hapa, sehemu panapotokea herufi, Kiswahili chake fasaha anasema ni sehemu ambayo herufi hutokea wakati wa kutamka. Ile herufi inayotoka kwenye kinywa, ile sehemu yake ambapo inatoka ndio inaitwa makharij kwa neno la Kiarabu, makharij. Kwa Kiswahili tunaita sehemu inapotokea. So hicho ni Kiswahili tu fasaha kwa kwetu sisi, tunaweza tukakichukua tu mpaka hapo kwamba herufi ni sehemu ambapo herufi inatokea. Sorry, sehemu inapotokea herufi kwa ufupi kabisa ni sehemu ambapo herufi inapotokea wakati wa kutamka. So Kiswahili ni vile vile Kiswahili, sehemu inapotokea herufi ni sehemu inapotokea herufi kwa ufupisho zaidi. Na herufi za Kiarabu alif, ba, ta, hizo ndio herufi za Kiarabu. Okay. So darasa yetu hasa imehusu hichi kipande cha pili, sehemu ambapo zinatokea herufi wakati unaisoma Qur'an. Na insha Allah, Allah atujalie tufikie lengo letu katika hii darsa ya Makharij, tuwe tumekikamilisha hichi kitabu. Ni matumaini yangu kwamba inakwenda kukubadilisha sehemu kubwa sana ya usomaji wako wa Qur'an. Okay. Sasa tukisema sehemu ambazo zinatokea herufi, sio kwamba ni moja tu kwamba okay ni mdomoni. Hapana, maneno yote yanatokea mdomoni kwetu sisi hapa tunavyodhani, lakini katika usomaji wa Qur'an sio maneno yote yanatoka mdomoni. Mdomoni ni sehemu ambayo imekusanya hichi kitu chote hapa, lakini katika Kiarabu ukitaka kukifungua kimoja kimoja, kila kimoja kina jina lake. Mdomo ni neno la ujumla, lakini ndani yake hapo kuna lipsi, kuna meno, kuna ulimi, kuna kinywa, na sio tu hizo kwamba ndo herufi zinatokea ndani yake, bali zipo sehemu tano ambapo herufi zote 28 alif mpaka ya zinatokea hapa. Huu ni utangulizi ambao tunauanza leo mwanzoni kabisa, ilhali kwamba ukiwa utanielewa leo, basi na imani huko mbele hautoachana sana na sisi, maswali yako yatakuwa mepesi. Okay. Subhanallah, afwan. Kuna mtu ananiambia hajaweza kuconnect na jana tulituma recording namna ya kuconnect. Hii ni maajabu. La basa. Hili hatutaweza kulisaidia kwa sasa hivi. Ni vizuri tukazima data kabisa. Inshallah baada ya darasa tutasaidiana. Okay. Sehemu ambapo herufi zinatokea ni tano. Hizi sehemu ndo ninazoitaka wewe uzikariri kabla hatujaenda kuzichambua moja baada ya nyingine. Kozi hii inshallah natarajia Kwa uwezo wa Allah ichukue tu mwezi mmoja, kisha mwezi wa pili tusome alama ambazo zipo ndani ya Qur'an insha Allah. So mwezi huu tuwe tumemaliza hichi kipengele cha Makharij na kila mmoja amekielewa, and then tutakifanyia mtihani. Okay. Afwan, nishare hapa, nisogeze kitabu hichi. Okay, bismillah, we can go. Na tafsiri maneno ya English hayo yaliyoandikwa hapa katika kitabu, na haya haya tunaenda nayo insha Allah. Kwa maelezo zaidi nitakuwa natuma picha tena hapa ambayo tutakuwa tunaiona mifano yake mingine zaidi. Okay, sehemu mbalimbali ambapo zinatokea herufi hizo ndo ambazo nataka tuzifahamu. Anasema wanazuoni wameainisha maeneo matano ambayo ndani yake kuna sehemu mbalimbali za kutamkia herufi. Hizo sehemu katika maeneo hayo matano ziko sehemu 17. Maeneo ni matano, it means cha kwanza ni aljauf. Aljauf ni neno la Kiarabu. Aljauf maana yake ni kinywa, sehemu ya wazi katika kinywa. Kusema sehemu ya wazi katika kinywa ni kama huu mchoro hapa. Aljauf ni hii sehemu ya katikati ambayo haijagusa mahali. Hii ndio inaitwa kinywa. Hii sehemu ya wazi hapa katikati kuna herufi ambazo zinatoka hapo. Hii sehemu inaitwa aljauf. Hii sehemu ya ndani ambayo haijagusa chochote, achana na rangi yoyote, ila hii sehemu tu ambayo iko empty katika kinywa inaitwa aljauf. Kinywa. Aljauf ni neno la Kiarabu. Ni matarajio yangu nao umerejea aljauf ili ikae kwenye kichwa neno aljauf. Aljauf ni kinywa. Huwa tunajifunza unakuwa na kozi ya Arabic lakini ni mwishoni mwa mwezi wa mwaka kabisa, kwenye mwezi wa 11 insha Allah huko. Aljauf ni kinywa, sehemu ya wazi. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambapo herufi zinatokea hapo, sio herufi zote zinazotoka hapo. Sehemu ya pili inaitwa alhalqa. Alhalqa, alhalqa maana yake ni koromeo. Sehemu ya pili ni hii, kuanzia hapa kushuka chini huku kote, huku kunaitwa halqa, koromeo. Hii sehemu pia kuna herufi zinapotoka hapo. So, sisi tutakachokuwa tunasoma ni herufi ambazo zinatoka hapo na namna ya kuzirekebisha herufi zote zitoke kiufasaha hapo, na makosa ambayo watu wanayafanya ambayo hayahitajiki katika kuzisoma herufi hizo ndani ya Qur'an. Alhalqa, koromeo. Hii sehemu hapa koromeo, kuna herufi ambazo zinatoka hapo. Sehemu nyingine al-lisan. Al-lisan means ulimi. Al-lisan, ulimi. Walisana wa shafatain. Allah anasema tukampa mtu ulimi wa shafatain. Shafatain ni lipsi mbili. Shafatain ni lipsi mbili. Kuna herufi ambazo zinatoka kwenye ulimi na kuna herufi ambazo zinatoka kwenye lipsi. Nimeshare, afwan, nimeona message imeandikwa ubao, nimeshangaa sana. Na imani nasikika pia. Huwa napenda tukisoma kidogo turejee huku kwenu kama tuone kama tuko pamoja. Okay, shukran. Okay, sauti yangu iko vizuri ukhti, na ubao nimeonyesha, that's why nadhani brothers and sisters hapo wamenisahihisha. Haya, tuko pamoja. Ni kitabu ambacho nimeshare kwenye skrini yako. Walisan, lisan ni ulimi. Kuna herufi ambazo zinatoka kwenye ulimi. Shafatain, shafataini ni hizi lips mbili.
Herufi ambazo zinatoka kwenye lips, shafatain au shafatan, maana yake ni lipsi mbili. Na sehemu ya mwisho ambayo ni ya tano inaitwa al-khayshum. Al-khayshum, al-khayshum, al-khayshum ina maana ya sauti ya puani. Sauti ya puani. Kuna sauti ambayo haitoki mdomoni bali yenyewe inakuja kutoka puani. Okay. Hii inaitwa al-khayshum. Al-khayshum, the nasal cavity. Sauti ya puani. Maarufu tunaita ghunna au mnunguniko. Ukifunga mdomo alafu ufanye umefunga mdomo and then kuna sauti bado inatoka. Hiyo sauti inaitwa sauti ya puani. It means ukiziba na pua hiyo sauti hautoisikia ikitoka. Mfano utaiona haitoki. Okay, nisitaje zote pamoja tena. Ya kwanza aljauf, kinywa. Ya pili alhalqa, koromeo. Ya tatu allisan, ulimi. Ya nne ashafatan au shafatain, lipsi. Hii afwan nilijumlisha nadhani na huku tatu ukawa umesikia nne. Lisan, ulimi, shafatan, lipsi mbili, lipsi mbili juu na chini. And then alkhayshum, alkhayshum sauti ya puani. Okay. Hizo ni sehemu tano ambapo ndani yake hizi sehemu tano sasa zimeguswa guswa humo ndani mpaka zikawa sehemu 17. Ni lipsi mbili, lakini hizi lipsi huenda ikawa kuna moja herufi inagusa tu kwa ndani, kwa sio huku. Ni ulimi, huu ulimi una sehemu nyingi. Okay. Hizo zote zinaitwa sehemu tano ambapo herufi zinatokea. Nishare hapa baadhi ya picha na wewe hapo ya kuelezea zaidi huu utangulizi tuliouelezea hapa mwanzo kwa ufupisho ili tuweze kuendelea. Kwanza tupo kwenye utangulizi, hatujaielezea yoyote, lakini insha Allah na imani tutaianza moja katika hizo sehemu tano. Vizuri zaidi uzielewe, sababu wote huku tuchukuliane kama beginner. Okay? Tusipeleke watu haraka haraka. Sehemu tano katika kinywa tunazielezea tena hapa. Ya kwanza nimeshare picha hapa katika screen. Ya kwanza aljauf. Aljauf ni kinywa. Tunaweza tukasema ni hii alama ya kijani iliyoko ndani hapa, hii space ya kijani, hichi ni kinywa. Kinywa ni ile sehemu empty katika mdomo, pale kuna herufi zinatoka. Sehemu ya pili, afwan, alhalqa. Alhalqa, nimeshare picha, subhanallah, zinaonekana, zinaonekana ukhti vizuri zaidi. Ikiwa hauzioni, scroll down, ni imani utaiona. Ikiwa kuna mtu haioni, unaweza tu unakata alafu unaingia tena, kata alafu unaingia tena, hata sekunde mbili haichukui. Samahani sana. Okay, twende kitaratibu sana. Alhalqa baada ya aljauf. Aljauf ni hii alama ya kijani ndani, it means sehemu empty katika kinywa. Alafu alhalqa, inshallah, alhalqa ni sehemu ya koromeo, sehemu ya pili. Alhalqa katika hii ni hii sehemu hapa, afwan, hii sehemu ya koromeo inaitwa alhalqa.
Kinywa ni kirefu, kinywa kimeenda hadi kwenye koromeo huku muda mwingine, sababu sauti pumzi yako unaitoa ile ambayo inatoka haigusi popote. Ukisema tu ah, hii sound tu ya ah, ah, you see that sound? Hiyo sound haigusi popote katika kinywa, bali ni pumzi tu inapepea, inagusa, inaelea ndani ya kinywa chako. So aljawf, kinywa, that utaona mishale yake imegusa sehemu zote mbili, lakini alhalqa ni koromeo, ni hii sehemu ya blue peke yake hapa. Kuna herufi ambazo zinatoka hapo ndani yake. Sehemu ya tatu ni allisan. Allisan tumesema ni ulimi. Huu ulimi wenyewe ndio umebeba herufi nyingi sana na umebeba sehemu kubwa katika makharij. Sehemu nyingi, tukisema ziko sehemu nyingi, basi sana sana ni katika ulimi wako. Baada ya allisan, allisan ni sehemu ya tatu. Allipsi sehemu ya nne ni lipsi, Sheikh. Ashafatain, lipsi mbili. Lipsi, sijui kama kuna Kiswahili zaidi ya hiyo hiyo lipsi. Lipsi ni hii na hii ya juu, hizi ndiyo lipsi. Kuna herufi sio moja wala sio mbili zinazotoka katika hii allipsi. Okay, na sehemu ya mwisho katika makharij alkhayshum. Alkhayshum tumesema ni sauti ya puani, ni hii sehemu huku juu ambapo inamaanisha puani. Tukiangalia rangi peke yake, sehemu nyeupe, hili ni umbo. Kawaida kwa ambao walikuwa hawapendi science, wazee wa arts, ukiambiwa chukua PCM hutaki, maana ilikuwa michoro michoro inatushinda kipindi hicho. So hapa pia huenda ukawa haunielewi vizuri, lakini hii ndo michoro na fuvu la kichwa lilivyo. Tunajaribu kulielezea hapa. Michoro ni migumu kidogo, lakini tujaribu hivyo hivyo kwa uelewa wetu, kutokana na kwamba fuvu tunalotumia sio la mnyama bali ni la sisi binadamu. Sehemu ya pua ni hii alama nyeupe. Sehemu ya lipsi ni hii bluu bahari. Sehemu ya kinywa ni hii green color katikati. Afwan, ikiwa hauoni picha jaribu ku left, bonyeza button nyekundu alafu ingia tena. Una left alafu unabonyeza tu link ya kuingiza tena. Nimeshare hapa, nimeshare na nimeipin kwamba iwe juu. Unajua ukishare kitu kinakaa juu, au huenda kwako haijakaa juu hii picha, scroll down, scroll down, shuka chini. Je, labda unaniona mimi pia? Tukuulize, nikuulize labda na hilo pia, kama unaniona na mimi pia vizuri zaidi, nipigie screenshot, nipigie screenshot alafu nitumie WhatsApp. Ukhti Safia, nipigie screenshot nitumie WhatsApp, mimi insha Allah nitakuelekeza baada ya darsa kwamba hapo ulitakiwa ufanye hivi. Pigie screenshot juu kabisa, nini unaona pale? Okay. And then hii blue iliyokoa, nadhani ni blue hii ni alhalqa. Alhalqa ni koromeo. Alhalqa ni koromeo, na pia haupotezi ikiwa haunioni, na imani baadaye recording inakuwepo, na hiyo recording pia itakusaidia. Okay. Hapa nimeshare kitabu na recording inachukua vyote hapa, kasoro emoji tu hazitaonekana kwenye recording na comment zetu hazionekani kwenye recording, lakini vingine vyote hapa ninavyoshare vinakuwepo kwenye recording na huwa tunaipandisha mapema sana, kwa utaipata recording. Hizi ni sehemu tano ambazo tumezisema ndani yake zinatoka herufi 28. Lakini tukasema baadhi ya wanawazuoni Katika hizi sehemu tano, wao wakasema herufi, kuna ambao wakasema kuna sehemu 16. Sehemu kuu ni tano, lakini zile sehemu kuu, let's say tukiongelea tu ulimi, kuna ulimi wa mwanzo, ncha, kuna ulimi wa katikati, kuna ulimi wa mwisho, kuna wigo wa ulimi. You see? Sehemu zinadukuliwa ni ulimi huo huo. Kuna ambao wakasema 16, wengine 14 ni wanazuoni, lakini kwa sisi na usomaji wetu wa Qur'an biqiraati Hafs ni 17, lakini kwa riwaya ya Ibn al-Jazari 17. Wasomaji wote wa Qur'an kiraa kilichozoeleka sehemu za ulimi zipo 17, na hii ambayo ndo ambayo tunaigusia sisi na tunaisoma sisi 17. So kuna ambao wamesema ziko 14, 16, lakini sisi tunaisoma hii ya 17 na ndo pana zaidi, sababu yenyewe ndio imebeba sehemu kubwa, imebeba yani 14, 16, 17. Kwa hiyo ipo juu zaidi. Lakini kabla hatujaanza kuongelea kwamba herufi fulani inatoka hapa na herufi nyingine inatoka hapa, kuna kitu kinaitwa mizani, mizani ya kupimia herufi. Ili ujue herufi inapotokea ni vitu viwili vya kupimia hiyo herufi. Sio kwamba herufi tu ukiitamka unajua inapotokea. Uipitishe katika vitu viwili. Cha kwanza katika hivyo vitu viwili ni herufi uitie shadda. Itamke herufi na shadda, hapo utaigundua herufi inapotokea. Mfano ukasema qa, qa, see? Qa. Ukisema hivyo tayari hapo qa inatoka wapi? Ile sehemu unakuwa umeibananisha na unaihisi herufi inapotokea. Hapo inatoka qaf, inatoka kwenye koromeo. Lakini koromeo nalo lina migawanyiko. Hivyo hivyo kuna sehemu ya kati, juu, chini, kuna koo la ubwabwa na kuna koo la juisi. Sema ba, ba, ba inatoka wapi? Tayari unaifili ile sehemu sababu umebananisha. Ba, ba ni lipsi mbili hizi zimebanana. Kwa ba inatoka kwenye lipsi. Hii ni mizani ya kwanza ya kupimia herufi. Ukiambiwa ipime herufi inapotoka, basi itie shadda alafu itamke. Hapo utajua inapotoka ni wapi. Sehemu ya pili ya kupimia mizani ni herufi uitie sukun. Yaani kwanza anza eka alif fatha mwanzo, hamza fatha mwanzo, a, alafu ipitishe herufi nyingine mbele na sukun. Herufi itie sukun, lakini sio ndio uanze nayo. Katika kanuni za Kiarabu sukun haiwi mwanzoni mwa neno. Sukun inakuwa katikati mwa neno, haianzi. Hakuna neno la Kiarabu linaanza na sukun. Ko let's say hapo utasema aqo, aqo, qaf ukiitaja na sukun unaihisi na kujua wapi umeitoa herufi hiyo. As, as, sin unaihisi inapotoka. As ni koromeo hapo ni nini? As ni ncha ya ulimi, sauti inalengalenga hapo. So hapo sio tu kwamba inatoka herufi sin, bali kuna herufi zingine pia zinatoka hapo. As. Sasa kwamba okay, sin inatoka hapo, r, ra inatoka hapo katika ulimi huo huo. Ni ipi, ni nini kinatofautisha kwamba herufi zinatoka sehemu moja lakini sauti zinatoka tofauti? Pia inshallah tutakuja kujifunza. Tarudia kwa ufupi. Kipimio hichi tunakiita kipimio cha herufi, sehemu zinapotokea herufi. Kipimio ni mizani ya kupimia herufi inapotokea. Nimetumia dakika nyingi lakini ndio tunamalizia. Ukitaka kuipima herufi inapotokea, kwanza itamke na shadda qa au ba au tha, tha, Ja, ja, hapo utafahamu inapotokea. Ha, ha, utafahamu inapotokea sehemu ile inakuwa umebananisha. Au itie herufi sukun. Herufi unayotaka kuisoma itie sukun. Mfano, anza na alif fatha kisha qaf sukun, aqo, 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 abe, at, ath, aj. So anza na alif fatha, alafu herufi ambayo unataka kuipima iweke mbele na sukun. Hapo utafahamu inapotokea herufi hiyo, ima ni kwenye ulimi au ni katika moyo. Alhamdulillah, hizo ni sehemu tano ambazo tumezisoma leo zinapotokea herufi, na insha Allah, Allah akipenda, kesho tutakwenda kuanza sehemu ya kwanza kabisa ya herufi zinapotokea. Labda kama kwa hapa mwanzo katika ufunguzi, khairul kalam ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni machache lakini yakawa yenye kueleweka. Katika hizi sehemu tano, ikiwa una suali au ushauri, tusitoke nje ya hapa. Hizi sehemu tano unaweza uka unmute na sisi tunakukaribisha uzungumze. Naam, Ukhti Saada Musa.
Ustaz. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Ustadhi, swali langu linakuja kwenye hii kwamba sehemu ya pili, yaani katika kutia uzani katika sehemu ya pili ni herufi unayotaka kuisoma itilie sukuni, lakini ukasema ni lazima kwanza uanze na fatha. Mfano labda naandika be fathaba tesnet, ndio hapa tusema bat.
Yes. But yes.
Kwa hiyo herufi yoyote
Hapo umeipima herufi gani hapo?
Te.
Ya, sahihi. Sahihi.
Sawa.
Kawaida herufi hauwezi ukaanza neno la Kiarabu kwa sukun. That's why hata alhamdu, alhamdu unaposema alhamdu, lam ina sukun, lakini mwanzo ile alif inawekwa pale inaitwa hamzatul wasl. Ikiwa tu herufi inaanza na sukun, basi huwa kunawekwa hiyo hamzatul wasl ili tu usianze hiyo alhamdu, bali uanze na alhamdu. Herufi ya sukun haiwi mwanzoni mwa neno.
Ina maana kukiwa lazima kama hii nani kwenye lam snell lazima tutaanza na hamzatul wasl, yani kufanya al.
Ehe, ya, ili isiwe ya kwanza.
Sawa.
Okay. Yeah. Ehe, tumeona mkono wa ukhti, sijajua ni Furjan.
Ustazi,
Naam, naam ukhti Zainab.
Mimi sijaelewa hapo uliposema kuna umesema herufi nyingine zinapimwa na shadda na hizo nyingine umesema zinapimwa na sukuni, kwa nini? Na kwa nini zisiwe zote zikapimwa na shadda tu?
Ah, okay. Hii ni uamuzi wako, sio yani zote zinapimwa na shadda na zote zinapimwa na sukuni. Okay?
Ah, okay.
Yeah. Sio kwamba kuna herufi tu za shadda peke yake na kuna herufi za sukuni tu peke yake, hapana. Hivyo ni vipimo. Ni sawa na kipimo kimoja.
Na hizo zinazopimwa na sakna ndo lazima ziwekwe na alifu, lazima ianze na alifu.
Yeah, lazima ianze na alif. Sahihi.
Okay.
Okay, Ukhti Furjan, nadhani nimeona mkono wako juu, kama sijakosea, japo imekuja Furjis.
Samahani mwalimu, nafikiri nimebonyeza kwa makosa.
Ah, okay. Hamna shaka. Hii Ukhti Furjan kabonyeza kwa makosa, ndo tulisema jana. Natokea. Na mwingine huenda mtu umekusudia wewe ujikune, mwalimu kaona mkono juu. Alhamdulillah, na imani hapo nitakuwa nimeeleweka. Ukhti umesahau kuzima. Haya, pole Ukhti Zainab, nadai maji kwa nguvu sana. Haya, nimemute.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh brother Kasim.
Naam mwalimu, mimi nilikuwa tu nataka Naam, nilikuwa nataka tukupeana yako ushauri kidogo.
Okay.
Ulivyosema hapa kwamba ati tuko tumechanganyikana hapa, ndio maana tukatumia Kiingereza, Kizungu. So nimekuja kuelewa kwamba tuna si lugha tunayo ni mbili peke yake. Tuna hapa lugha ya tuna Kiarabu, tuna Kizungu na tuna Kiswahili. Sasa kwa ushauri tu vile umesema, vizuri tuwe na kalamu na kuandika. Maybe kuna wale ambao kama hawaelewi Kizungu, wasiwe wanasoma mambo na Kizungu hapo, wasikize tu mwalimu na wako wanaandika kwa Kiswahili ile mwalimu anasema. Alafu mwalimu nawe pia ujaribu usiende mwendo wa mbio, at least uende mwendo wa polepole, hiyo Kiswahili wewe inatoka.
Mashallah.
Juu hata pia kuna kuteleza, unaweza teleza. Kwa mfano ulisema neno hapa ule ulikuwa una try kutuexplainia the lips alshafan, ndio ukasema alipsi. Naona sasa mtu anaweza andika hapo alipsi, mtu anaweza kaandikia alipsi ni Kiarabu, but hiyo lips umetuambia hiyo ni sehemu ya mdomo hapo kwenda mahali herufi inatokea.
Yeah.
Ndio. So ni vyema karatasi na kalamu ni muhimu sana kwa hii darasa la Makharij.
Sahihi. Okay. Yeah. Sahihi sana sana.
Naam.
Yaani alhamdulillah, shukran pia kwa huu ni ushauri ambao ameongea Brother Qasim, labda mimi niutilie msumari niusisitizie. Mimi niliongea kweli alipsi, lakini nadhani ilieleweka neno hiyo ni udambu udambu. Alipsi ni lipsi, yani maanisha lipsi, nadhani inaeleweka. Lakini lipsi neno lilikuwa neno la Kiswahili, lakini vizuri zaidi kwamba mtu awe na kalamu na daftari, kwa sababu mimi naelezea kwa Kiswahili kile ambacho kimeandikwa hapo. Ingekuwa wewe unalo daftari.
Salamu alaikum mwalimu.
Naam, alaikum salam wa rahmatullahi. Naam, ukhti.
Namsikia shekhe mmoja akisema lips kwa Kiswahili yaitwa miomo,
Oh, midomo.
Haiitwi midomo, yaitwa miomo. Sisi tumezoea kuita midomo, lakini anasema midomo ni ya kuku, mbuzi ndo wana midomo.
Ah.
Wanadamu ni miomo. Iko kwenye darasa zake yule Mwinyi, shekhe mwenye nani sijui yule
Oh.
alisisitiza sana kusema tukisema midomo ni makosa. Kiswahili inaitwa miomo. Hii miwili shafatani ni miomo,
Yeah, okay. Hata hiyo ya mbuzi na kondoo ndo midomo.
midomo yetu sisi wanadamu ni miomo.
Allahu Okay, na imani itakuwa tumeelewa.
Inshallah.
Hii ndio tulikuwa tunaielezea sasa, isije siku mkajisahau.
Hapana mwalimu, usitumie Kiswahili ni kigumu bwana.
Itabidi mwalimu tufuatilie.
Hapa tunasema wakikutana wa Mombasa na wa Tanzania bara watapigana. Ndio hii, subhanallah.
Si
Itabidi
Kazi
Tutumie tu alipsi
tumezoea midomo sisi.
sasa macho wanasema macho.
tutaelewa mwalimu. Hiyo Swahili.
Ni midomo miwili mwalimu.
tufuatilie darasa la Kiswahili linasemaje.
Hiyo miomo ni ya Kigunya hiyo mwalimu.
Okay, haya hapa I think ndo that's why tukasema Qur'ani imelindwa na
Tumia hicho kitabu.
Qur'ani imelindwa. Okay, shukrani. Qur'ani imelindwa na hii tajwid, kwa sababu sio tu hivyo, hata Kiarabu ni kipana.
Ah.
Mwarabu wa Saudia akisema ajmal, ajmal ni kizuri, lakini Egypt atasema agmal, agmal ndo sawa. You see, hiyo tu ni katika Kiarabu. So ingekuwa hata kwenye Qur'ani mtu anasoma hivyo hivyo kwa Kiarabu cha Egypt, you see, huyu anasoma kwa Kiarabu chake cha Iraki, lakini Qur'ani ikabakishwa kwenye tajwid kwamba hata Mwarabu wa Iraki ukitaka kusoma Qur'an jifunze kwanza hii tajwid alafu ndo usome Qur'an. Lakini wote wako sawa. Hapa Ukti Kashbura nadhani ni mtu wa Mombasa
Oh,
Ustaz,
au ni Marekani.
nasemaga macho.
Sasa ndio wa Tanzania hapa nikikwambia okay, sasa mwanafunzi nikikwambia fungua mdomo, mwalimu umenitukana, kwa mimi nina mdomo wa kuku.
Ustaz,
Kwa nini?
Lakini nimaanisha fungua mdomo. Sababu ndio kitu kilichomaanisha. Kwa hiyo naomba tutumie tu hiyo mdomo. Okay, inshallah.
Ajili gani?
Na imani tumeelewana vizuri.
Ustadhi, tutumie hicho.
Ustadhi sio mdomo, ni myomo. Mimi nimejifunza leo.
Huyo swali ndo alosema
Miomo.
Ustadhi, miomo.
Ustaz,
Okay, inshallah. Hakuna shaka. Tuko katika mengineyo sasa hivi. Nadhani dakika 40 zimeshapita.
Sasa nani ka
Ustaz,
Naam.
Kitabu.
Itabidi ututafutie kitabu ya Kiswahili sasa ya Makharij.
Ni uangalie nani alosema hiyo vitu hatujanoti,
Makharij Kiswahili chake ni sehemu herufi zinapotokea.
Ndio mama.
Makharij ni herufi zinapotokea.
Nazungumzia hivi. Yaani ututafutie kitabu, yani ututafutie kitabu ya Kiswahili.
Mbona
Okay.
haifungi?
Kitabu Kiswahili cha Makharij.
Kitabu ya Kiswahili ya
Inshallah. Hakuna shaka.
Samahani mwalimu kidogo.
Tajaribu.
Itakuwa vizuri.
Okay, inshallah. Naam.
Samahani kidogo mwalimu, nimekumbuka. Jana kuna mwanafunzi alituahidi atatuletea link ya mashaf ya tajwid.
Sahihi.
Sijui amesahau au haja nafasi.
Brother Fahmi alinitumia mashaf ya tajwid na sahihi ile mashaf, inshallah nitaishia mimi picha zake. Hiyo mashafu nilikuwa nayo mwanzo, nadhani nilikuwa nayo lakini sio ile ambayo, sio kama ile, ni tofauti na ambayo ile mashafu tunaiongelea sisi. Hii ni kwamba juu ya herufi pale kumeandikwa hukumu yake.
Ndiyo.
Hapa fanya idgham, juu kumeandikwa idgham. Lakini mashaf aliyoshare Brother Fahmi ni kama aliyoshare ukhti alishashare kwenye group lenu pale.
Ndiyo.
Yeah, kuna ukhti alishare mashaf kwenye group vile vile kwamba chini ndo kunakuwa na zile hukumu.
Niliona.
Okay? Chini ndo hukumu zimeandikwa, rangi hii yamaanisha hii, lakini hazijaandikwa pale juu yake.
Mimi ninao msahafu, nao masahafu nzuri sana, lakini bahati mbaya nilinunua online ikaja kwa lugha ya Kimalaysia.
Oh, kama hiyo tunaongelea?
Yani imeandikwa kabisa idgham, idhar, everything, lakini kuna maelezo samahani, kuna maelezo mengi ambayo yameandikwa kwa lugha ya nyingine ambayo ya Kilatini nafikiri na Kimalaysia, ambayo mimi sema tu kwa vile nimezoea zoea kusoma na vile na kusikiliza nimezielewa, lakini kuna extra vitu ambavyo wameleta kama dua na nini zimenishinda kuzielewa kwa sababu ya ile lugha.
Okay. So hii ambayo tunaagiza insha Allah, nadhani labda hizo maelezo huwa yanakuwa labda yako mwanzo. Mwanzo kabisa
Mwanzo kabisa kuna maelezo mazuri sana, lakini ndio hayana, sielewi mpaka niingie kwenye Google niandike napata neno moja moja.
Yeah, hiyo ni wakiwa na kutumia, ukinunua online huwa hawakuambii, wanataka tu akufikishie mzigo wako.
Alafu bei yake kubwa sana, maanake nilinunua paundi 75.
Pound 70 kwa hela ya UK, kwa Tanzania shilingi ngapi?
Inakaribia 300,000 sijui inakaribia 300,000 au 250,000.
Yeah, zina bei sana hizo mashafu. Lakini hii tunaiagiza sisi kwa 55,000.
Ni mzuri sana huo msahafu, kusema la kweli ni mzuri sana, Lakini tu yale maelezo ndio mengine yamenishinda.
Ni mzuri sana, alhamdulillah. Okay, inshallah. So tusimamie leo hapa. Hiyo mashafu yetu ikifika pia tutaishare, nadhani kila mmoja atakuwa, kwa wale waliokuwa wameagiza, na pia nitashare link kwenye group ya mashaf ambayo tutakuwa tunatumia online, na mimi nitakuwa na share hapa hiyo mashaf. Nitashare na nyie online hapa, nitatumia link hiyo ili kila mmoja download kwenye simu yake. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Wa inshallah one day see you in Jannah.
Wa salam.
Janna inshallah.